Vitu unavyonipa naona nachanganyikiwa, naona kama nazidiwa, naona kama napotea, jinsi unavyoniita nahisi kama nalegea, mahaba yako naelea, naona ufahari mimi.
We mabana we twende.
Oh my God, genius baby. Yeah, vitu unavyonipa naona nachanganyikiwa, naona kama nazidiwa, naona kama napo.
Yes, mtazamaji wa Stein TV, leo katika kipindi chetu cha Star Zone niko naye mgeni mwanadada huyu ni msanii wa kizazi kipya ambaye leo ametuletea kitu kipya. Nadhani ana mengi ya kutuambia. Karibu kwanza utuambie unaitwa nani kwa majina na una nini ambacho umetuletea siku ya leo.
Asante. Naitwa Kaia TZ, ni msanii wa Bongo Flava kutoka Bukoba.
Yes. Ndio.
Na leo nimekuja kutambulisha video yangu. Nimekuja kutambulisha video yangu ya Habibi. Kuna nyimbo nilitoa lakini nimebahatika kufanya video.
Okay.
Oh, kwa leo nimekuja nayo.
Okay, umesema hii nyimbo inaitwa Habibi, si ndio eh?
Ndio.
Nyimbo labda umerekodia labda studio gani?
Nimerekodia Stein Record
Stein Record hapa hapa Bukoba au Dar es Salaam? Stein Record kuna Dar es Salaam, kuna na hapa hapa Bukoba. Sasa sijui umerekodia Stein Record wapi?
hapa hapa Bukoba.
Okay.
Producer naye anatokea hapo hapo Stein, anaitwa Genius Daikan.
Ndio.
Ndio.
Hiyo video labda kwa sasa ina viewers wangapi?
Sasa hivi nadhani na 2K.
Okay. Gharama labda ulizotumia kwenye hiyo video, ile bajeti yako mpaka unamaliza ile video na nini, ni gharama kama shilingi ngapi umetumia?
Kiukweli hela nimetumia nyingi, yani gharama nimetumia nyingi, ila sasa mpaka tukianza kuhesabu yani hela nyingi sana.
Yaani kwa makadirio yako sasa, kwamba bana mimi kama mimi labda mikai kwa makadirio yangu ile budget ambayo nimeona na ile video jinsi tulivyofanya na matumizi na nini ile mpaka kumlipa director na nini, mwisho mpaka video nimekabidhiwa hapa imetoka bana kiasi hiki mimi ndo nimetumia kwenye matumizi yangu ya budget ya hiyo video ni kama shilingi ngapi wewe jinsi unavyokadiria?
Nadhani inaenda, nadhani vitu vyote nadhani vinaenda mpaka 300,000.
300,000. Eh bana, kwa hiyo kile kichupa na ukali wote nini budget 300,000.
Yaani hapo sijahesabu kila kitu, hapo ni hela niliyomlipa director nadhani na location.
Eh. Ah, kumbe.
Bado hatujaweka nauli, kuvaa vile vitu, matunda yaliyokuwepo
Niliona ile nyimbo umefanya na msanii, msanii yule ni wa hapa hapa Bukoba au ni msanii wa kutoka labda mikoa mingine?
ni wa hapa hapa.
Yule msanii anaitwa Kibo G.
Ndio.
Yule msanii ni nini ile kwanza kati yako wewe na yeye ni collaboration labda ilikuwa au ni kundi ilipo kwamba ni Kaia na nani anaitwa OG Kibo G, ni ile ni nini? Ni kundi au ni featuring umemshirikisha yani kumaanisha? Au ni kundi lenu eh?
Hapana, hapana. Sio kundi. Hii ya Habibi nilianza nikaimba mwenyewe, akaipenda, akanitafuta akasema vipi Kai, tunaweza tukafanya remix? Nikasema ndio. Kwa hiyo ndo tukawa tumekubaliana, tukaingia studio tukafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Okay, labda wewe una management.
Hapana.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba kazi zako za mziki unazifanya mwenyewe, ina maana hauna management wala hauna sponsor yote ambaye anakushika mkono wewe kusupport kwenye kazi zako.
Hapana, bado sijapata management wala hamna sponsor.
Na labda ikitokea labda akatokea mtu labda anataka akushike mkono labda akumanage au akusponsor, uko tayari?
Nipo tayari.
Mara kwanza ulikuwa unatumia Costa JV, ilikuwaje kwanza ukaanza kujiita Kaia? Kwa sababu mimi nilikuwa nakufahamu nyuma kama Costa JV, ilikuwaje kwaje kwanza hadi wewe kuwa kutoka Costa JV mpaka kuwa Kaia?
Hiyo kitu ni kweli. Nilibadilisha jina baadaye baada ya kuibiwa account. Nilikuwa naibiwa account sana, watu wanatumia jina langu kunanili mitandaoni, wanaiba mitandaoni kupitia jina langu. Mtu anatoka huko anasema mimi ni Costa JV, ukitaka collab naomba hela fulani, watu wanatuma hela. Kwa hiyo wakahisi ni mimi.
Nikaamua nibadilishe jina kabisa.
Ni nzuri kwa sababu bado pia jina la Kaia linaenda na bado pia unafanya vizuri kutoka Costa JV mpaka Kaia. Vipi sasa tutegemee nini sasa baada ya hii nyimbo yako ya Habibi kutoka kwenye studio za Stein Records?
Yaani huu mwaka nimejipanga kiukweli. Huu mwaka nategemea kufanya vitu vikubwa ambavyo kila mtu atabaki anashangaa.
Ndio.
Kwa sababu kama ni producer ananifanyia kazi nzuri, director ananifanyia kazi nzuri.
Bana, ingia kwenye account ya Kaia Music na uandike Habibi, si ndio?
Ndio.
Andika Habibi na utaikutana video ya mwanadada Kaia. Ni nyimbo kali sana. Ile video mimi mwenyewe nimeikubali. Ile video ni kali sana. Bana, unaweza ukatupa kionjo kidogo labda cha ile nyimbo ili watazamaji waweze kusikia?
Ndio, naweza. Vitu navyonipa naona nachanganyikiwa, naona kama nazidiwa, naona kama napotea, jinsi unavyoniita nahisi kama nalegea, mahaba yako naelea, naona ufahari mimi, huba lako lanifunga, niko ndani sitoki, kwani umenipiga ndumba, maana kwako sing'oki, kama macho nimefumba, misioni sisikii, moyoni nimekupa chumba, hunimiliki habibi, ya habibi, ya habibi, ya habibi, penzi ninalifahidi.
We na bana we twende we hey we hatari sana we penzi umelifahidi. Bana, mimi hicho kipande nilikikalili. Ako kasemo ako penzi nilikakalili. Nyimbo ni kali sana.
Yes,
Kwa hiyo vipi labda watu wakitaka kupata kazi zako Kaia Music wanakupata kwa majina gani labda kwenye mitandao ya kijamii?
jina ni lile lile Kaia TZ. Mitandao yote natumia Kaia TZ.
Sijajua lakini umefanya video ile, lakini sijajua yule director anaitwa nani, ni Forex au nani? Video kali sana. Umefanya na director gani?
Director anaitwa Aden Pro. Aden Pro.
Aden Pro. Ni kazi mpya ya Kaia hiyo, ni video ambayo ameifanya, nafikiri sasa ina kama wiki mbili toka umeachia, si ndio?
Ndio.
Okay, ni video nzuri na sasa nimeona YouTube ina kama 2K na point 2. So tuendelee kumsupport Kaia TZ Music kutoka hapa hapa mkoani Kagera nchini Tanzania, na hii ni kazi yake mpya ambayo ameiachia na ametuahidi kwamba ataendelea kutupa vitu vingi na vizuri. Hivyo basi tuendelee kumsupport ili kusudi tufikishe mziki wetu mbali zaidi. Bana, mimi naitwa Chosen, nyuma ya kamera ni Vini, lakini tulikuwa naye msanii Kaia. Endelea kusupport kupitia Stein TV _TZ.
Yeah, vitu unavyonipa naona nachanganyikiwa, naona kama nazidiwa, naona kama napotea, jinsi unavyoniita nahisi kama nalegea, mahaba yako naelea, naona ufahari mimi, huba lako lanifunga, nipo ndani sitoki, kwani umenipiga ndumba, mana kwako sing'oki, kama macho nimefumba, misioni sisikii, moyoni nimekupa chumba, unimiliki habibi, ya habibi, ya habibi. Oh, ya habibi. Oh, yeah.
Oh, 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 oh. Lo, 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 lo. Naitwa nani? OG. Sasijui na deti nexiwa nani, kila limwacha meacha mali, kisura Somali utanga kunani, washaza tubu mahayawani. Hivi Mwenzetu na uchizi gani ukaziache hizi burudani, sasa ndo jombo ninalo ndani, najipigia tu misumali, kabla ya tenda unipa halua na vimafuta vya kunijua, sina pa kwenda yeshanijua,